Ukataji miti hovyo katika maeneo ya wazi wilayani Same mkoani Kilimanjaro kumesababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara na makazi ya watu kukichangiwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Akizungumza na wadau mbalimbali wa mazingira, mkuu wa wilaya ya Same Rosemary Senyamule amesema kuwa ukataji miti umekuwa ni changamoto kubwa katika wilaya hiyo.
Yanakuja kwa nguvu yake yote, yanaenda kuingia kwenye nyumba za watu, yanaenda kupasua kingo za mito, yanaenda kuvunja barabara na vitu vingine. Kwa pamoja na malalamiko yale, lakini athari tukienda kuitafuta mojawapo tutaikuta ni hii ya kutotunza mazingira. Kwa yote hayo tuanze kuyaunganisha na kuona kumbe kweli tusipofanya juhudi ya dhati, mwisho wa siku kila mtu atakuwa anamnyoshea mwenzake kidole, lakini wa kulaumiwa ni sisi wote ambao tumekanyaga, tuko hapa tunaishi maisha yetu ya kila siku yanategemea rasilimali hizi ambazo ziko ndani ya wilaya ya Same.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la Voice of Empowered Women Foundation Asifiwe James amesema kuwa tafiti nyingi zilizofanywa zimeonyesha wilaya hiyo ina matanuri mengi ya kuchoma mkaa, hali ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kuharibu mazingira.
Katika mradi huu tumelenga kuhakikisha tuna utumiaji wa nishati mbadala na upatikanaji unakuwepo hata kwenye jamii ya chini, yani mpaka kwenye kijiji. Kwa hiyo tumelenga swala hili kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kiwanda cha mkaa katika wilaya ya Same ili tuweze kuhakikisha kwamba matumizi yetu ya mkaa yanapungua. Tunatumia mkaa huu wa nishati mbadala. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wanawake watakuwa mstari wa mbele na jamii nzima inaunga mkono. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa wilaya ya Same na halmashauri kwa ujumla, ambao tangu tumekuja wilaya ya Same tumepata ushirikiano wao mkubwa katika kufanya shughuli hii. Maana tunaamini sisi kama asasi tukifanya shughuli hizi bila kuwa pamoja hatutaweza kufanikiwa, lakini kwa sababu tunaunganisha nguvu zetu kwa pamoja, tunaona kwamba mafanikio yanakuwa makubwa.
Naye mkurugenzi wa shirika la utunzaji mazingira mkoa wa Kilimanjaro Richard Muhina amesema kuwa shughuli za kibinadamu zimeendelea kuacha ardhi kuwa tupu, hali inayosababisha mmomonyoko wa ardhi na maporomoko ya ardhi kwa kipindi cha mvua na kusababishia serikali hasara.
Mdau angeelewa na kwa kweli kwa pamoja tukatoka kupambana na hili tatizo. Nitasema mfano mmoja. Kwa mfano, kila kitu kina kitu wanasema opportunity cost. Sasa hivi tunajaribu kusukuma na mwamko hauridhishi kwa kweli kwamba tuhifadhi mazingira kwa maana kuotesha miti kwa jitihada ya kitaifa kama kampeni ya kitaifa. Of course watu tunasema, lakini kwa kweli hajaridhisha. Ukataji na uharibifu bado ni mkubwa. Bado watu wanatumia nishati ya kuni na mkaa kama kwa kweli sehemu kubwa ya vyanzo vya nishati katika ngazi ya kaya, kitu ambacho ingewezekana kutumia vitu mbadala kama biogas, na haya yanawezekana.